Na kuomba uondoke katika eneo langu. Nitakumeza nikikuona tena.
Nisamehe bwana, nimekukana mara tatu. Ah,
Chini ya reli siri zinanong'ona, kwenye vumbi la usiku kivuli chajificha.
Mabega.
Tanzanite yanang'aa kama nyota gizani.
Naam boss. Hebu fungua geti huko.
Aya, sawa.
Chini ya reli nilisikia sauti ikiniita, ikasema njoo huku utajaza kila mfuko. Nikafuata mwanga wa jiwe la thamani, nikakuta njia imejaa majaribu ya duniani. Wengine waliona utajiri wa ghafla, wengine walipotea kwenye tamaa isiyoisha. Kila hatua ilikuwa jaribu jipya.
Mama, ni wewe? Na mbona hukunipa taarifa kama unakuja? Oh, my mommy. Umenishtukiza. Da, nimefurahi umekuja lakini umenishtukiza sana mama. Eh? Hata wewe tunachati muda wote na maana kunifahamisha kama unakuja.
Tumekusurprise.
Ah.
Tatizo kaka, unakaa kimya sana.
Ngoja nikwambie, wewe kama ningekwambia nikakupa taarifa ninavyokujua ungeanza leo mama moja, leo mama mbili, leo mama tatu. Hata Mungu alifanya kazi siku 6, ya saba akapumzika. Sasa leo ndo ya saba yako. Haya, twende.
Kupumzika. Mama yangu na maneno wewe.
Chini ya reli siri zinanong'ona, kwenye vumbi la usiku kivuli chajificha. Tanzanite yanang'aa kama nyota gizani, lakini kila mwanga si lazima uwe salama. Chini ya reli nilisikia sauti ikiniita, ikasema njoo huku utajaza kila mfuko. Nikafuata mwanga wa jiwe la thamani, nikakuta njia imejaa majaribu ya duniani. Wengine waliona utajiri wa ghafla, wengine walipotea kwenye tamaa isiyoisha. Kila hatua ilikuwa jaribu jipya, moyo ukipofuka, ukweli hupotea. Nilidhani damu.
Oh, kutana na Mr. Sabufa.
Sawa, karibuni. Niwasaidie nini?
Mwanangu.
Ndio mama.
Nimesikia maneno mengi sana kuhusu kifo cha jirani yako. Sijui wewe unasemaje kuhusu hili?
Da, mama. Kama mlivyosikia ndio hivyo bali ilivyo. Kila mtu anaongea anachojua. Sijui chochote na ni kwa nini watu wanazungumza kuhusu mimi. Mpaka sasa nabaki tu nikifikiria kwamba namkabidhi Mungu mimi, kwa sababu mimi sasa yule alikuwa ni rafiki yangu kweli na tulikuwa tunafanya naye biashara. Japo pamekuwa na maneno sana, Yaani mpaka nashindwa kujua naishi vipi na majirani zangu.
Nikwambie kitu mwanangu, jirani yako anavyopatwa na shida, jitahidi kushirikiana naye kadri ya uwezo wako. Jirani yako ndio ndugu yako. Sijui umenielewa?
Ni kweli? Nakuelewa vizuri mamangu.
Asante sana. Kama tulivyojitambulisha, sisi unavyotuona wote wawili ni ndugu yetu ni Mr. Mushi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu Mushi. Tumeelekezwa anapatikana hapa.
Mna appointment naye?
Mimi nadhani sisi hatuna haja ya appointment kwa sababu sisi ni marafiki zake. Kwa hiyo hakuna shida, hata ukimpigia sasa hivi ukimwambia kuna Mr. Sabufa, yeye hatoshtuka.
Mimi nafikiri kama mngewasiliana naye kwanza, alafu atakachowaambia ndo mtakifuata hicho.
Sisi tayari tumeshajitambulisha ni marafiki zake. Kwa hiyo anytime sisi tunaweza kuwa hapa na yeye anajua kwetu sisi ni kwake yeye na kwake yeye ni kwetu sisi. Wewe ni nani yake kwenu?
Ni mke wake.
Basi shemeji, sherehe nyani kibwaya mkia, hakuna shida. Sisi tukae ndani tumsubiri yeye, shida iko wapi? Umemuelewa?
Labda ningempigia simu.
Mcall basi.
Nadhani majibu yangu yamejitosheleza. Nitakuja wakati mwingine.
Oh, shemeji.
Sorry.
Ila kaka, mama anachozungumza ni kweli, kwa sababu taarifa zimefika kule nyumbani kwamba huku yani wewe kutoka hutoki, wenzio huendi, majirani yani uelewani nao. Kaka, si maisha gani hayo unayoishi? Unaacha mama yetu atapata presha huyu.
Okay. Halo.
Hello.
Ndio mke wangu.
Sasa unaweza ukaja nyumbani mara moja mwanangu? Watu wamekuja hapa, walikuwa wanakuulizia.
Kuna nini?
Sasa siwaelewi elewi, kwa hiyo nipata mashaka kidogo. Jitahidi kuwahi, nina hofu.
Ah, okay, nakuja. Mama, kuna dharura kidogo nyumbani. Naomba niende mara moja.
Lakini kaka, si ndo tumefika jamani.
Sawa, najua ndio, lakini ni jambo la msingi na ni dharura. Siku zote lazima uelewe dharura nini. Tutakuja kuongea baadaye mama. Mimi si nipo.
Ndio kwanza tumefika, hatujapata hata wasaa tu wa kuzungumza na wewe. Hivi kweli kaka unataka kuondoka?
Narudi muda si mrefu, acha kwanza nikamuone huyu, lazima atakuwa na dharura. Sawa mama. Mama, nitakuja, hamna tatizo. Kuna chakula, kuna kila kitu, mtaendelea kujisevia.
Kaka, kaka,
Mwanangu, mwanangu.
Nitarudi.
Chini ya reli siri zinanong'ona, kwenye vumbi la usiku kivuli cha jificha.
Unamwona kaka yenu?
Tanzanite anang'aa kama nyota gizani, lakini kila mwanga si lazima uwe
Sasa tutafanyaje mama? Yeye kaamua, sisi nani?
Ila mama, kaa vizuri na mwanao, yule ni mtu mzima.
salama. Chini ya reli nilisikia sauti ikiniita, ikasema njoo ukutajaza kila
Kama hivi tumekuja tumekaa ili tuzungumzie naye, anaondoka na maanisha nini? Eh?
Ila kweli hivi unafikiri mama sisi tunajisikiaje?
mfuko, utafuata mwanga wa jua
Si kama katudharau hivi? Anachokifanya sio vizuri, mimi sijapenda. Sijapenda kabisa.
Chini ya reli siri zinanong'ona, kwenye vumbi la usiku kivuli cha jificha. Tanzanite yanang'aa kama nyota gizani, lakini kila mwanga si lazima uwe salama.
Hebu mcheki.
Chini ya reli nilisikia.
Eh bwana ndugu. Habari yako ndugu?
Ah, salama.
Ningeomba nikuulize jambo mara moja. Tunamuulizia kuna ndugu mmoja anaitwa Mushi, ni mnene wa wastani, ni mrefu hivi saizi ya kati, maji ya kunde.
Ah, yule Mushi mnene mnene hivi?
Ya.
Ah, yule mwenye kitambi kikubwa yule, sio mbali. Ni hapa tu ukinyoka tu katikati hapo unafika pale unakunja afu pale kuna genge, ukifika pale ulizia utakuwa umempata. Ulizia tu bosi Mushi ndio wanamjua kwa mtaa ule.
Unaweza kutupeleka?
Jamani, kuuliza muulize niwaelekeze na kuwapeleka niwapeleke. Mimi sio boda boda bwana. Mimi hapana, mimi ni mchungaji na nina kanisa na wahi waumini muda huu ushaniacha.
Ah, kumbe mtumishi. Asante, hata hivyo umetusaidia ndugu. Asante sana.
Kuna usalama?
Usalama upo ndugu.
Basi ni jambo la heri. Katikati tu pale.
Asante sana.
Basi na safari njema. Haya.
Ipo moyoni, chini ya reli, hadithi hazifi. Tanzania na meta, lakini moyo uchage njia. Ushetani hunong'ona kwa ahadi tamu, lakini mwisho wake ni giza lisilo na mwisho.
Hey. Oh. Ah, samahani kidogo.
Hey.
Habari yako?
Very fine.
Ah, samahani kidogo kwa kukusimamisha ndugu yangu.
Hamna shida kaka, niambie.
Kuna ndugu namuulizia anaitwa Mushi, ni mnene wa wastani, maji ya kunde, ameenda hewani kidogo.
Basi.
Mwasiti mwanangu.
Abe mama.
Kwanza umependeza. Eh? Hali ya hewa hapa imekupenda eh?
Mm-hmm.
Mwanangu Mwasiti, nina jambo hili. Kuwa muwazi, kuwa mkweli, ujihisi uko huru. Hebu niambie, hakuna mambo yote tofauti tofauti unayoona kwa mwanangu?
Yuko sawa tu.
Mm.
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 Kwani hapa huwa anakaa sana?
Akagi hapa sana hata hivyo. Anakujaga mara moja moja anaondoka. Kuna ana nyumba kama 8 hivi bosi. Sema mara nyingi anakuaga huko kwa mke wake. Hapa anakujaga mara chache chache sana.
Aha. Lakini shoga yangu naambie, ndugu yangu, wewe si shoga yangu. Hizo siku mbili au muda mchache anaokaa hapa, huoni mabadiliko au tofauti au kuna mambo fulani anafanya?
Mama wewe si upo? Utaona tu kama kuna kitu cha tofauti utaona.
Unamkingia kifua?
Hapana.
Haya. Haya, nenda kaendelee na kazi.
Sawa.
Ulikosea kuuliza, ungesema bwana Macheni au tajiri wa mtaa. Yule ni mtaa wote unavyoona, mtaa wote yeye ndo tajiri. Hakuna tajiri kumpita yeye. Alafu pia yeye ni mrefu kushinda yeye.
Au basi ndio yeye, ndio yeye.
Sasa yeye anakaa huko mtaa wa pili huko. Sawa.
We, hey. We.
Na kuomba uondoke katika eneo langu. Nitakumeza nikikuona tena.
Nisamehe bwana, nimekukana mara tatu. Ah, we.